Mtu mmoja aliwahi kusema kwamba kabla hujazungumza ukiwa kinywa chako kimefungwa, kila mtu anakuona ni mwenye hekima, lakini muda utakapoanza kuzungumza ndipo unawaambia watu wewe ni nani. Kwa hiyo either watakuweka juu au watakuweka chini. Hii ndio maana ni muhimu sana kuona namna unavyoweza kujiandaa kabla hujafungua kinywa chako kuzungumza mbele za watu. Na ningependa nikwambie kuna mambo manne unatakiwa uzingatie sana kila wakati unapotaka kujiandaa, unapofanya maandalizi yako kuzungumza na watu. Jambo la kwanza kabisa ni kujua mipaka ya ujumbe wako. Tunasema kila wakati unapotaka kuzungumza ni kwamba lazima ujue ule ujumbe unakwenda kuutoa una mipaka gani. Huwa tunaita the context of your topic. Kwa sababu unapozungumza jambo lolote lina mapana sana. Kwa hiyo unatakiwa ujue kwamba hivi ujumbe ambao unazungumza, naenda kuzungumza kwa upana gani? Naenda kuzungumza kutokea engo gani? Naenda kuzungumza kwa umbali wa kiasi gani, au deep, au nitaingia ndani kiasi gani? Kwa hiyo kufahamu ile mipaka ya ujumbe wako. Usipojua mipaka ya ujumbe wako, utakuta unazungumza vitu vingi, afu mwisho wa siku watu wanakuwa hawajapata kitu ambacho ulikuwa unakizungumza. Kwa sababu kumbuka, unapoenda kuzungumza unataka kumeet au kukutana na uhitaji wa watu. Kwa hiyo jiulize, hawa watu wanahitaji. Ndio maana ni muhimu sana swali hili kujiuliza. Unapoalikwa mahali popote au unapoambiwa uongee, swali la muhimu sana kuliuliza ni kwamba uhitaji wa watu ni nini? Au simple unaweza ukauliza, mwisho wa mazungumzo yangu ungependa watu wachukue hatua gani? Au ungependa watu wawe katika hali gani? Hayo majibu ya hayo maswali yatakuonyesha context ya ujumbe wako unatakiwa uiweke katika namna gani. Lakini jambo la pili ambalo unatakiwa uliangalie ni kupanga sasa ujumbe wako. Na unaopanga katika makundi matatu. Mwanzoni unapoanza kuzungumza, katikati ya ujumbe wako na mwisho wa ujumbe wako. Mwanzoni wa ujumbe wako ni kutengeneza muhtasari, na mara nyingi unatumia mwanzo wako kuvutia watu wakusikilize zaidi. Lakini katikati ya ujumbe wako ndipo ambapo kuna ujumbe mama au zile point mama ambazo hasa ndio unataka watu wazielewe pale katikati. Na mwisho wa ujumbe wako unafahamu mambo mawili makubwa. Cha kwanza ni kusummarize kile ambacho ulikizungumza, lakini cha pili ni kutoa kitu kinaitwa action point, ili watu wafanye nini. Unahitaji watu wafanye nini baada ya kuwa wamekusikiliza. Kwa hiyo unapoandaa ujumbe wako lazima uwe na hayo maudhui ya maeneo yote matatu muhimu ili ujumbe wako uweze kuwa umekamilika. Jambo la tatu unatakiwa kuliangalia au kujiandaa nalo ni kujua vizuri watu ambao unataka kuzungumza nao. Watu unataka kuzungumza nao ni watu wa namna gani? Kwa sababu watu unaotaka kuzungumza nao ndio watakwambia utumie mifano gani, utumie lugha gani na kila kitu ambacho kinahusika. Hata uvaeji itajulisha sana na watu ambao unataka kwenda kuzungumza nao. Kwa hiyo unaweza ukajua watu unaozungumza nao kwa kuangalia jinsia zao, kwa kuangalia elimu zao, kwa kuangalia background zao, wanafahamu nini kuhusiana na kitu ambacho wewe unataka kwenda kuzungumza. Kwa hiyo ni vizuri sana kufahamu aina ya watu, nasema audience analysis, uweze kutathmini au kuchambua aina ya watu ambao utakwenda kuzungumza nao. Lakini jambo la nne na la mwisho ambalo ni muhimu sana kwenye maandalizi yako ni kwamba weka lengo la kueleweka na sio kuonyesha kwamba unajua. Narudia tena, weka lengo kueleweka zaidi kuliko kutaka kuonyesha kwamba wewe unajua. Hakuna kitu kinasumbua sana kwenye mawasiliano au kwenye mazungumzo na watu kama unaonekana unajua vitu vingi, lakini vile vitu havina msaada kwa watu wanaokusikiliza. Lengo lako sio kwenda kuwaonyesha unajua kiasi gani. Lengo lako ni kuona kwamba unachokisema kinaweza kuwasaidia kwa kiwango gani. Kwa kila wakati unapoandaa, jiulize, hivi ujumbe niliouandaa, ningekuwa mimi ndio msikilizaji, ungekuwa umenisaidia kufanya nini? Ungekuwa umenibadilisha kwa kiwango gani? Unapojiuliza hayo maswali yanakusaidia ujumbe wako ufocus kwenye watu wako badala ya kufocus kwenye wewe mwenyewe. Kumbuka siku zote unapokwenda kuongea, the focus should be your audience, should not be yourself. Focus au mtazamo au namna unavyoangalia, lengo ni kwa ajili wanaokusikiliza na sio kwa ajili yako. Wakati wote ule unapoalikwa, haya ni mambo ya msingi ambayo ni muhimu sana kuyaangalia kwa mapema sana. Unafikiri wewe mara zote ulipopata nafasi ya kuongea, jambo gani kati ya haya unafikiri umekuwa ulitendei haki na kuanzia leo unatamani ulifanye kwa ufasaha zaidi? Na mimi nitakuwa tayari kukusaidia zaidi. Niandike hapo chini kwenye comment ili tuendelee kujifunza zaidi. See you at the top.